Leo katika makala Daily Update. Giza limeanza kupotea, ndege wanaruka na kuondoka zao kuashiria ni asubuhi na mapema sana. Baragumu la kijiji linasikika na watu wakaamka kukimbilia kwa chief. Kisa cha shughuli hiyo, chief alipiga magoti na kuomba ridhaa na kuwasilisha maoni alionyeshwa kwa midadi mikubwa sana. Chief anasema Mungu amesikia kilio chetu, baada ya mavuno yajayo atazaliwa mtoto wa baraka, mkombozi wa mpira. Mnamo mwaka 2002 katika hospitali ya Alifa mkoani Mara katika kata ya Sirari, mama mmoja muuza genge alisikika akilia kwa uchungu huku akituletea mtoto duniani, na kama nyakati zitatuacha nitakuwa shahidi wa mtoto huyu. Alipewa jina la Ismail Mascherano. Kichwani kwangu nitakuwa nimejua mengi na kusimulia wakati atakuwa amepumzika huko kwao Mara, ameshafanya kila kitu, amefungia viatu vyake kabatini. Mwaka 2009 Ismail alianza kucheza mpira katika klabu moja huko kijijini kwao iitwayo Homeboys. Mwaka 2018 kijana huyu aliamua kutimka zake na kugonga hodi jiji la Wazaramo kuja kufuatilia maisha ya soka, na kisha akapata klabu iitwayo African Lion. Maisha ya soka yakaendelea kwa kijana huyu. Mwaka 2020 akaonekana na Mabosi FC na ndipo anapokiwasha mpaka hivi sasa, na mpaka kufikia hapo safari yake haikuwa nyepesi. Kijana huyu miguu yake ilipewa macho, ikajaliwa kila kitu, adhabu ambazo anatoa na anaendelea kuzitoa huko kwenye viunga vya Azam FC, wanao mabeki na hazihesabiki. Na huo ndio mwisho wa makala Daily Updates. Msomaji wako ni mimi BCI Champion, si mwingine ni mimi Husna Munis. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.